Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Kumekucha, kumekucha, salama hii njema kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Leo hii Jumanne tarehe 26 mwezi huu hapa wa 11 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Nashukuru sana kwa kuweza kupata maoni yako mbalimbali mpenzi mtazamaji kuhusiana na kuboresha chaneli yetu hii hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya habari. Maoni yako tunafanyia kazi mpenzi mtazamaji. Karibu sana nikuletee moja kwa moja vichwa hivi hapa vya habari leo Jumanne. Kama kawaida, gazeti la Uwazi ndio linakuwa liko juu la kwanza kabisa hapo. Anakuambia mrithi wa Mbowe atamba, anakuambia siogopi kufa. Pia anakuambia ufufuo wa dansi ni huu hapa. Pia anakuambia mtoto akutwa na maiti za wazazi. Ni habari ya kusikitisha sana. Anakuambia ni wa mwaka mmoja, anakuambia watu wapigwa na butwa alivyo loa damu chumbani. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwana Spoti wanakuambia kumekucha, Sadney atoweka Yanga, anakuambia Kalengo afyekwa fasta, kisa ni hiki, rasta njia nyeupe. Pia anakuambia prison hakuna kulala, anakuambia maeneo hatari vibaka uwanja wa Taifa. Pia anakuambia Kitambi apewa msala Simba, anakuambia ilipokosea Kili Queens ni hapo. Pia anakuambia Azam noma ya chomoa beti kwa Nchimbi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Pochettino achomoza Arsenal. Haya, katika gazeti la Mwananchi hili hapa wanakuambia Patrick Lumumba aandika barua UN aeleza anavyoteswa. Ukurasa wa 9 wa 8 unaweza kuikuta hii hapa simulizi yenyewe imefikia sasa hivi episode kama ya 9 hivi. Wanakuambia Jafo amaliza mchezo serikali za mitaa, anakuambia CCM yatwaa mitaa yote, vyama vilivyojitoa vyapata viti, wadau wa uchambua uchaguzi. Hapo nakwambia jeshi kuhamia Dodoma, makao makuu kujengwa kisasa. Pia nakwambia mtifuano Chadema uchaguzi wa kanda, anakwambia jiua baada ya kumuua mpenzi wake kisa wivu tu wa kimapenzi, ambao wanakwambia ni ushamba. Katika habari picha wanakwambia katika mtifuano wa Chadema uchaguzi unaonekana huyu hapa Godbless Lema, Msigwa, Heche, Nyalandu, watu kibao mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Kilimanjaro Queens haikuwa riziki. Hapo wanakuambia Maxime autaka ubingwa Kagera. Sawa. Gazeti la Habari Leo wanakuambia maaskofu waguswa ziara ya Papa Sudani Kusini, wanakuambia Chadema CUF ACT ya wanyakua viti serikali za mitaa, CCM yashinda kwa asilimia 99.9, yaani hiyo pointi moja wamechukua ACT. Anakuambia taasisi nne za jiwahi agizo la gawio. Hapa anakuambia hapa watu kula 1506 kula mabilioni ya JPM Christmas. Anakuambia benki ya TDP ya ipa Tanzania matrilioni miradi ya maendeleo. Kocha mwamuzi Kayua Kili Queens. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia ukata waiondoa Rwanda CECAFA. Hapo nakwambia kivumbi usiku wa Ulaya leo, kocha mwamuzi Kayua Kili Queens. Katika gazeti hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji, unakwambia jeshi la polisi la mdaka mwalimu wa mgambo anayedaiwa kusababisha vifo vya wanafunzi wake. Hatimaye mwalimu wa mgambo aliyekuwa akisakwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kusababisha umauti wa wanafunzi wake amenaswa. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakwambia CCM yazoa viti vyote vya wenyekiti uchaguzi wa mitaa. Pia wanakwambia TRA yaanika mapato ya kihistoria nchini chini ya JPM. Anakwambia Kilimanjaro Queens yatema ubingwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Kilimanjaro Queens yatema ubingwa, yatwaa tuzo ya nidhamu. 6 kutemwa Yanga Sport Club. Wanakwambia hapa saa 48 au Semzi kubaki au kutupiwa virago huko Simba.
Wanakwambia Mtanzania watu karibia 4,000 kufa maji kila mwaka ziwa Victoria. Wanakwambia msako TRA nyumba kwa nyumba kusaka wamiliki wa nyumba zenye wapangaji lakini hawalipi kodi. Wanakwambia mkusanyo wa mapato yafikia trilioni 58.3 miaka minne ya JPM. Wanakwambia Magufuli awaondolea kodi ya nyumba wanajeshi. Anakwambia mhariri NIT anayetuhumiwa rushwa ya ngono ahukumiwa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia CR abadilisha nguo mara 9. Hapa anakuambia Yanga hesabu kali, anakuambia pointi 6 za nukia Jangwani ndani ya saa 72. Kenya mabingwa challenge wanawake. Hapa anakuambia Pep Guardiola asa ajisalimisha mapema kabisa. Twende katika gazeti la Nipashe hili hapo nakwambia Magufuli awatangazia neema askari JWTZ wakazi wa Dodoma. Anakwambia mhariri akiri kotini kuomba rushwa ya ngono, hahukumiwa, hakimu atoa onyo kukithiri kwa vitendo hivyo ataka. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Watu 200 wapata VVU kila siku nchini, wapinzani wacharuka nembo kutumika uchaguzi wa mitaa. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Kenya ya wanyima Kili Queens rekodi, anakuambia Aussems kutimuliwa, mjadala mzito Simba, anakuambia kuwekwa kitimoto leo, makocha wa zamani wa klabu hiyo wapinga asitimuliwe mapema. Gazeti la Majira wanakuambia kishindo cha Mbowe cha itikisa Chadema, vijana karibia 53,300 watangaza kumuunga mkono awanie wenyekiti taifa. Alipiwa fomu asema ni kiongozi asiyeyumbishwa na changamoto mbalimbali. Pia anakuambia mhariri NIT akili kuomba rushwa ya ngono. Pia anakuambia Magufuli aridhia maombi ya JWTZ abeba deni la nyumba. Kesi ya Halima Mdee yaahirishwa mara ya mwisho. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakuambia Kenya mabingwa wapya CECAFA wanawake 2019. Anakuambia hapa Yanga yaweka hadharani kamati mpya ya mashindano. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi magazeti yote haya hapa ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Jumanne tarehe hii hapa 26 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi. Kama ila ndio leo unajiunga na channel hii, basi kuna neno zuri limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu na unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti kama haya hapa asubuhi na mapema kabisa, mimi nakuwa nimeshakuwekea hapa. Asante sana na tukutane kesho, nikutakie siku njema.